لفظي قرآني عزي إيماني، لفظي قرآني وسلوكي أدب ربي رباني، وسلوكي أدب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhawati alkarimatu, ba'da al-liqa'i al-madhi alladhi tahaddathna fihi an ba'dhi sifati man ja'at ilayhim الهداية من الله عز وجل ثم أهملها ولم يعتنوا بها، فمثلهم كمثل الشخص الذي يمشي في الطريق المظلم وفي يوم فيه سحاب، فكان هناك ضوء يضيء طريقه، وبعد ذلك يظل ذلك المستضيء المستنير يظل لكونه لم ينتفع من الهداء من النور الذي سيق إليه عن طريق البرق. من البرق مخيف والرعد كذلك مخيف. أخواتي katika imani, tuangalia jana katika au darasa tangulia katika tafsiri ya aya za Qur'ani ile kuonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mfano wa yule mtu ambaye ameshaijiwa tayari na hidaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikawa hali yake yeye hakunufaika na hiyo hidaya yenyewe. Ikawa mfano wake sasa ni kama vile mtu ambaye kapita katika sehemu ambayo ina kiza kikubwa sana, akapata mwangaza wa ule mweso wa mvua, umeme wa mvua. Hiyo hayo umeme ule ukaondoshwa mara moja, akabakia hali ya kuwa akihangaika kuna kule, hajui nini afanye katika kufuata njia iliyokuwa sawa sawa, kwa kuwa tu yeye mwenyewe alikuwa hakujiandaa nafsi yake kwa kufuata ile hidayah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mfano umepigiwa kwa mtu ambaye anasafiri katika sehemu yenye kiza, hali ya kuwa ule mwangaza unakuja kisha kuondoka kwa ghafla, anabakia sasa macho yake yanakuwa hayapati nuru tena, kwa kuwa kile kiza kilichoingia mara ya pili kimekuwa ni kikubwa zaidi, kwa sababu ule mwangaza ulikuwa shamba matumaini ya kuongoka njia, lakini hakuweza kufaulu sawa sawa. Kwa hivyo lazima kila Muislamu ajitahidi kutafuta hidayah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maadili ya Qur'ani na Sunna, ili asiwe katika hali kama hiyo inatajwa katika Qur'ani, wabakia wale watu katika tughyanihim ya'mahun, uovu wao, hali ya kuwa wanatapatapa huko na kule, hawajui wapi wafuate. Inshallah tuendelee katika sehemu nyingine ya tafsiri tena ya Qur'ani kwa ufupi tena, kutokana na dharura tu za kikazi, majukumu ya kidawa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika aya hizi zilizofuatia hapa chini kuanzia aya 21 na 22 katika surati al-Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameingia sasa katika jambo zima la ibada baada ya kutaja imani na uumini na unafiki na wanafiki na ukafiri na makafiri na mifano yake yote, na kubainisha zile ishara za uwezo wake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikahamia ibara hiyo Qur'ani katika kubainisha maana ya ibada. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nnasu, enyi watu. Katika lafudhi hiyo au tamko hilo la aya limekuja wazi kwamba ni wito maalum, wanaitwa hapo watu wote, watu wote, si waumini peke yao tu wala si makafiri peke yao, bali ni watu wote. Mu'minuhum wa kafiruhum, muumini wao kafiri wao wote, kwa sababu jina au neno watu nasu lina maana ya watu aina zote, bila kujali rangi zao, makabila yao, matabaka yao, nchi zao na mengineyo.
Na hadha nidau huwa nidau tauhidillahi azza wa jalla, na huo ndio wito wa kumpwekesha Allah, kumtakasa Allah kwa dini yake. Wa hadha huwa nidau alladhi fihi tauhidu lummati alislamiyati, na huo ndio wito ambao ndani yake unakuleta umoja wa Uislamu, enyi watu au enyi mlioamini, ikiwa ni waumini. Kwa hiyo jambo la ibada ni jambo la watu wote, Waislamu na walikuwa si Waislamu, lazima muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah katika Qur'ani tukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa niabudu. Kwa hivyo majini na watu hakusema sikuumba majini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo ibada ni jina ambalo linakusanyisha au linakusanya kila aina ya mambo ambayo yanamkurubisha mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kauli au kitendo au mfano wake. Kuna moja pia ambayo ni muhimu kulizungumza kwa sababu leo tunaishi katika maisha kama hayo, maisha hasa yanahusu jambo la mke na mume. Kuna watu wanachukulia kwamba maisha ya ndoa ni maisha ya kikawaida ya mazoea, kwamba ndivyo kawaida ilivyo, mwanamke na mwanamume wanaishi pamoja, ni kawaida, imezoeleka vile. Lakini hiyo si kawaida. Kawaida si hivyo, kwa sababu katika Uislamu tumeambiwa kupitia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema kuwa mimi masahaba, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kulala mmoja wenu na mkewe sadaka. Kwa maana kule kumwingilia mume mkewe hupewa ujira kama vile ujira wa sadaka. Masahaba akashangaa akasema, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, vipi anaendea mtu matamanio yake mwenyewe kisha anaandikiwa malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi inakuwa hivyo, anapata malipo kwa Allah wakati kakidhi matamanio yake tu hapo kafanya hivyo mtu mwenyewe? Akawajibu Rasulullah sallallahu kwa kusema, araaitum law wada'aha fil harami akana alayhi wizra, akana alayhi wizra, kwamba je, mnaonaje huyu mtu kama ingelikuwa amekidhi matamanio yake hayo katika njia haramu, katia matamanio yake yale katika utupu ambao haufai kuingiliwa naye, je, asingelikuwa na mzigo wa dhambi huyu? Wakasema angekuwa na dhambi, bila shaka angekuwa na dhambi. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadhalika law wada'aha fil halali kana lahu ajra, na vile vile kadhalika hali ilivyo kadhalika, ikiwa ataweka mbegu zake hizo za uzazi katika sehemu ya halali, basi itakuwa kwake yeye hapo ni ujira, anapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima watu wajue kwamba ibada si kusali peke yake tu, bali hata mengine ambayo yanafanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pia inasema katika sehemu ya ibada. Hata kumwingilia mtu mkewe, mke kumkubalia mumewe kumwingilia katika nyakati ambazo inafaa kumwingilia vile vile, mke kumtuliza mumewe nafsi yake, maneno mazuri. Akhawati, kitu muhimu sana kuchunga nafsi za waume na waume pia kuchunga nafsi za wake zao. Kila mmoja anatakiwa mpole kwa mwenzake kiasi ambacho atampa furaha katika nafsi, atamwondeshea huzuni, majonzi, fikra mbalimbali, mawazo maskini. Kwa sababu kuna watu wana matatizo mbalimbali ya kinafsi, ya kikazi, ya kimaisha na mengineo. Kwa hivyo angalau wewe mke nyumbani, inshallah, karibu mumeo kutoka kazini, kapata maudhi mbalimbali, mitihani mbalimbali, basi wewe unatakiwa umbele kumpa subra na kumpa moyo wa subra zaidi, ili asivunjike moyo, kuliko ni kumpokea matusi na dharau na kumwambia utajua mwenyewe, ukishinda maisha utatoka nyumbani kwako, utabaki peke yako na kadhaa na kadhaa. Kwa hakika masuala kama hayo si mazuri kumwambia mke mkewe, na pia mume kumwambia mkewe maneno ya kumuudhi vile vile si kitu kizuri katika dini. Tumwambie kwamba waashiruhunna bil ma'rufi, na ishini nao hao wake zenu kwa wema. Kwa hivyo akhawati, inshallah kupitia ibada hizi mbalimbali tutafute kila njia ya kutufanya sisi tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tukaweza kumwabudu Allah hali ya kuwa tuna ujuzi wa ibada ambayo tunaifanya katika ibada za kumwabudu yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akasema Allah, muabuduni yeye ambaye rabbakum, Mola wenu mlezi. Hakuna mfano ubudu llaha mathalan hakimakum au qadhiyakum, kusema kwamba hakimu wenu, kadhi wenu, mwenye kuamua mambo yenu, la. Akasema rabbakum, mlezi, Mola wenu mlezi. Sababu anaelewa nafsi ya mja ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuongoza nafsi ni Allah, mwenye kuhifadhi nafsi ni Allah. In kullu nafsin illa lamma alaiha hafidh, hakuna kila nafsi isipokuwa nafsi hiyo itakuwa na mwongozaji wa kuiongoza katika njia za kheri na kuzuia katika njia za shari. Kwa hivyo lazima mtu akumbuke kwamba ibada inaingia hata katika masuala mazima ya kawaida ambayo yanafanyika kwa watu, kama mambo ya kindoa ni katika ibada vile vile, na pia mengineyo mbalimbali ambayo tutazungumza katika utaratibu na nao inshallah katika tafsiri ya Qur'ani hii kidogo kidogo tutafika pahala katika kituo maalum cha kufika inshallah taala. Kubwa kufanya ibada hizo zote kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili kupata radhi zake duniani na kesho akhira vile vile. Kwa hivyo lazima mtu akumbuke kwamba yeye ni mja na Mola wake ni bwana wake aliyekuwa ni wa juu wa kutiiwa katika amri zake zote. Na kwa nini tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata amri zake? Ni kwa sababu ya haya mambo yafuatayo tutazungumza katika sehemu inayofuatia inshallah. Fabqau ma'ana, jazakumullahu khaira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo neno annasu lina maana ya watu, yani wote, kila ambaye ni binadamu anaitwa mtu, basi anaingia katika lafudhi au tamko hilo kwamba ameitwa na Allah wito wa kwamba yeye binadamu huyo, mtu huyo awe katika ibada ya kumwabudu Mola wake subhanahu jalla fi'ulahu, kwa sababu lengo la kuumbwa binadamu wote, ikiwa ni Mkristo, Muislamu anavyoiona yeye katika mila zake, lakini mwisho wa yote lengo lazima awe ni mja, mtumishi, mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hayo tukaambia katika aya tuliyosoma mwanzo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa, maana kwa kazi moja, lengo kubwa ni moja, isipokuwa ni abudu, kumwabudu Allah yani subhanahu wa ta'ala. Kwa wito huo unasema kwamba ubudu rabbakum. Ubudu ni fi'lu amri, ni fi'lu ya kulazimisha kwamba hii ni amri ya Allah, haina khiari ndani yake, kusema nifanye nisifanye, au nifanye nitakavyo nitapotaka mwenyewe katika muda wangu, la, bali ni amri ya lazima katika namna maalumu, wakati maalumu vile vile. Kwa kuambiwa, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu mlezi. Mara nyingi ukisema ibada, watu wengi wanachukulia kwamba ibada ni kuswali tu, au kuswali na kufunga tu Ramadhani, au kuswali na kufunga na kuhiji tu, au na zaka ikiingia katika hayo. Lakini kwa ujumla Uislamu au ibada ina maana pana kuliko hivyo wadhaniavyo watu. Na katika hayo tumeambiwa katika zile taarifati alulamai lilibadati fi lislami, faqalu alibadatu mushtaqatun min abada walubudiyatu hiya alkhudhu'u walistikanatu watadhallulu lillahi azza wa jalla khaliq. Maulama lugha anatuambia kwamba ile ibada ni neno limetokana na kitendo kinaitwa abada, abada yaabudu, na abada au ibada ina maana ya udhalili, kuwa chini ya unyenyekevu, utiifu. Hiyo ndio ibada ilivyo. Maulama akasema pia katika istilahi zao kwamba ibada ni ismun jami'un shamilun likulli ma yutaqarrabu bihi ila Allah azza wa jalla. Ibada ni jina moja kamili lenye upana mkubwa mrefu, ni jina ambalo linaonyesha kila kitu ambacho kupitia kitu hicho anajikurubisha mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila kinachokufanya uwe karibu na Allah, basi hicho ni ibada kwako, ukifanya ni ibada inahesabika, ikiwa ni swala, zaka, somo, na pia ikiwa ni mengine katika mambo ambayo yanafanyika tu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi pia hayo ni katika sehemu ya ibada. Kwa hivyo ibada usidharau ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala.